قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ni njia ambayo mimi naita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu, mimi na wale watakaonifuata.
Jalla jalaluhu.
Jambo la kwanza ni njia katika dawa, lazima utumie njia aliyotumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la pili, hiyo njia huo unawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, hiyo hiyo njia iwe ni njia waliotumia masahaba radhiyallahu anhum, kwani hii njia ndo ukiitumia na wale walioitumia waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitumia.
Jalla jalaluhu. Sallallahu
Endapo dawa yako itakuwa kinyume na haya, bila shaka dawa yako itakuwa sio ya haki. Endapo utatumia dawa ukaita watu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dawa yako itakuwa ya haki. Na endapo utaita watu kwa njia ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumia, bila shaka dawa yako itakuwa sio ya haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ikiwa utachukua njia ambayo hawakuchukua masahaba radhiallahu anhum, basi njia yako itakuwa haiko ya haki. Dawa ambayo leo tunaona katika jamii na inazunguka sana katika jamii ni dawa nyingi sana, ziko tofauti na kila mtu anatumia njia ya kutumia dawa, lakini watu wengi sana wanaenda kinyume na dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, laiti kwamba Mtume ingekuwa mkali, bila shaka wangetoka karibu yako na wangelienda wakakukimbia. Waombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, washawiruhum, na waombe ushauri katika mambo ili uwe pamoja na umsogelee. Dawa haiendi kwa ugumu, dawa haiendi kwa kasi, dawa haiendi kwa njia hiyo. Dawa inaenda kwa upole, dawa inaenda kwa huruma, kwa maana yule ambaye unayemuita wewe bila shaka anahitaji kuingia katika yale ambayo unahitaji aingie katika haki ambayo imekupata wewe. Haki ambayo imekupata wewe, yule ambaye hayumo ndani ya haki unamhitaji aingie katika haki, wala hauhitaji abaki nje ya haki. Ndio maana utatumia njia na mbinu zote za kufanya ili tu aweze kuifata haki. Hapo utakutana waliokuwa wema kabla yetu waliyafanya kama hayo. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu aliposikia kwamba kuna watu ambao wanakanusha makadara na wako kinyume na itikadi iliyokuwa sahihi ya makadara, aliwafata na kuongea nao na kuwasikiliza mpaka wengi miongoni mwao wakamfata.
Radhiallahu anhu.
Na mfano wa hayo, Nu'man ibn Thabit, mmoja miongoni mwa Imamu Abu Hanifa radhiallahu anhu, naye alikuwa akisikia yule ambaye yuko kinyume na dawa ya haki anamtafuta, kwa maana ni moja katika wanachuoni aliyeishi na mulhidin wengi sana, anawatafuta na anaongea nao. Kwa hiyo ukimkuta mtu yuko kinyume na haki, mfate, mbembeleze mpaka pale atakapofata haki. Ukimkuta mtu hayuko sawa na haki, usimtenge, usimweke mbali, mbembeleze kwa maneno mazuri ili aweze kuifata haki na haki iweze kufatwa na watu ambao waliokubali Uislamu. Hii ni nasaha yangu kwa maduat na ni nasaha yangu kwa wale ambao wanaotaka kuifanya dawa ya haki.
Naam, shukrani ya Sheikh, Allah kubarik. Allah kubarik kabisa kwa haya machache ambayo umeweza kutupatia. Haya ambayo tumeweza kutembelea au Sheikh ambaye ameweza kutembelea anasema baada ya kumlani shaitan, ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izatu ish wal mau'izatu alhasana.
Alhasana.
Naam Sheikh, tunashukuru Allah kubariki na aweze kukurejesha tena nyumbani kwa usalama na vile vile karibu tena katika nchi yetu hii ya kigeni, maana unapoishi mtu ndio kwenu. Mimi hapa ni nyumbani, alhamdulillah, karibu tena. Nadhani ndugu yangu Muislamu umepata faida.
Umepata faida insha Allah, umepata faida hizi, mpe na mwenzako insha Allah kupitia studio yetu ALAAWAZNITV Studio. Tunashukuru Sheikh, Allah kubarik.
Afwan, akubariki na nyinyi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.